Leo nitaenda kukupa update kuhusiana na YouTube ambayo YouTube wamekuja na YouTube Podcast. Sasa YouTube sasa ni rasmi wamezindua YouTube Podcast, na kuna baadhi ya watu ambao ni wapenzi sana wa podcast, lakini kwa namna moja au nyingine wamekuwa watumizi wazuri wa podcast, hivyo kuwalazimu kuwa na application mbili, moja ya YouTube na nyingine ya podcast kwa ajili ya kusikiliza. Hii inakuja kuwa faida sio tu kwa walaji wa maudhui husika, hata kwa watengenezaji maudhui ndio ambao kwa asilimia kubwa watafaidika na hili. Sasa unaweza ukajiuliza, unawezaje kuwezesha YouTube Podcast ndani ya YouTube Studio? Utafanya hivi, unaingia kwenye YouTube Studio alafu unabonyeza Create. Ukishabonyeza Create utaona chaguo la New Podcast, lakini awali ilikuwa yanakuja machaguo matatu, lakini chaguo jipya ambalo limeongezeka la sasa ni chaguo la nne ambalo linaitwa New Podcast. Sawa. Namba tatu, unajaza taarifa ambazo zinahitajika kwa ajili ya podcast yako, hii ikijumuisha kichwa cha podcast husika, maelezo kuhusiana na podcast hiyo, na pia unatengeneza thumbnail ambayo kwa kawaida inatakiwa kuwa katika umbo la mraba. Napozungumzia thumbnail kwa lugha rahisi tunaweza tukasema ni kama cover kwenye maudhui husika, lakini ingekuwa ni muziki basi ni ile cover ambalo linakaa kwenye album au kwenye wimbo wa msanii husika. Ile cover ambayo unaiona pale wewe, ile ndio katika upande wa YouTube tunaita thumbnail. Namba 4, unaweka maudhui husika ikiwa ni pamoja na kupangilia kwenye mipangilio yako, kwa Kiingereza tunaita playlist. Namba 5, YouTube Podcast itakuwezesha pia kuja kuweka video kwenye maudhui ambayo ulishawahi kuyaweka kwa kuchagua chaguo husika na kuweka video hiyo. Sasa unaweza ukajiuliza, unawezaje kuyabadilisha maudhui ambayo ulishawahi kuyaweka na yako katika mfumo wa video ukayaweka tena katika mfumo wa podcast? Namba 1, utaingia kwenye YouTube Studio, alafu namba 2 utachagua mpangilio husika wa maudhui ambayo ulishawahi kuyaweka, yani kwenye playlist. Namba 3, ukishapata hayo maudhui husika unabonyeza vidoti vitatu vilivyo upande wa kulia na utaona chaguo linalokuruhusu kuifanya iwe katika mfumo wa podcast. Namba 4, unapitia upya kwenye mpangilio wa maelezo ikiwa kama nafasi ya kurekebisha kama kuna kitu kipya cha kuongeza. Namba 5, unaweka thumbnail ambayo kwa kawaida inatakiwa kuwa kwenye umbo la mraba ambayo utaitumia mahususi kwa ajili ya podcast yako. Namba 6 ni kitu ambacho ningependa tu nikufahamishe ni kwamba YouTube Podcast itapatikana pia kwenye application ya YouTube Music ambayo kimsingi kwa hapa nchini kwetu Tanzania bado hatujawezeshwa kwenye application hii, lakini kwa nchi za wenzetu ambao wanatumia YouTube Music basi watakuwa na uwezo wa kupata YouTube Podcast. Na hayo ndio niliyokufahamisha leo kuhusiana na YouTube Podcast.